Sometimes the perceptions ambazo tunakuwa nazo sometimes zinatupelekea pengine unakuwa na high perceptions about someone that you want, and we know you won't get all the qualities that you are looking on a person, kwa sababu kuna vitu out of 10 maybe you'll find 8 of them or 7 of them, lakini 3 of them hamwendani. Kwa hiyo inakuwa kwamba moja, kwa mtu ambaye atashindwa kubadilika kutokana na mazingira, kwa sababu perception ni kitu ambacho kinabadilika, you can change that, lakini kama wewe utakuwa mgumu and stick with that, moja, you will lose first of all your self esteem, and the other thing you lose, utapoteza ule kwamba, I don't know, the confidence kwamba okay, mimi sio mtu wa kupata mtu ambaye nayemtaka. So ndio maana ile inafikaga wakati wanakuambia hivi, ukifika labda mtoto wa kike akifika labda miaka 30 au 35 anajichukulia kwamba sasa hivi mimi siwezi kupata tena mtu ambaye anaweza kuendana naye. So they give up on themselves, they give up on what they wanted, and ndo hivyo mtu anakuwa kwamba anakuwa na, sometimes it's bring anxiety, sometimes it's bringing depression, kwa sababu I need this person but kila wanaokuja sio wale ambao naowataka. Maybe the mode ambao unaitumia kumtafuta ule mtu ambao unayemtaka, it's a wrong mode, so you better, yani yes, adjust na kuendelea na role ambayo inakutaka wewe uwe by that time, so you can find a person ambaye maybe tu mkakaa pamoja and mkiwa pamoja mkaja mkatengeneza kitu kimoja ambacho kinakuwa kina favor both of you. Yeah, that's it.